Kama umekuwa ni mtu ambaye unafuatilia mitandao ya kijamii sana kupitia Instagram, Shetta alishare kuhusiana na wasanii ambao wanakuwa wanafanya muziki wa AMAPIANO na akasema kwamba kifo cha AMAPIANO kimewadia.
Yeah.
Hasa kile ambacho alituchana Shetta kwamba AMAPIANO inaenda kuua muziki wa Bongo Flava. So leo pia Shetta amefunguka na kusema kwamba AMAPIANO inaenda kuua Bongo Flava kwenye upande wa masoko au kusikika. So tuko na Shetta, yeye atatuambia kwa nini anahisi kwamba muziki wa AMAPIANO unaenda pia kuua soko la muziki wa Bongo Flava kwenye upande wa kibiashara.
Of course ukiangalia watu wanaweza kuiona tu ni kibiashara kinini, lakini ukiangalia kiuhalisia, radha yenye mziki wa bongo unaenda kufa kwa sababu kila mtu sasa hivi anataka kufanya mapiano. Mapiano, mapiano imekuwa mpaka kero sasa. Umeelewa? We need to come back. Tumeona juzi bana, big shout out kwa Joh Makini ametoa Bobea, inafanya vizuri. It's a bongo flavor, umeelewa? Pure bongo flavor. Kwa hiyo tunapambana na hiyo na tutahakikisha kwamba bongo flavor inarudi kwenye map na mziki mzuri na enjoy. Mimi mara ya mwisho miaka ya nyuma nimetoa Kerewa, ile hadi namba 1 ya official African chart, na nilikuwa ni mziki wa kibongo, love kibongo, kila kitu bongo flavor, umeelewa bwana? Kwa hiyo ifike time kwamba mziki mwingine usije ukaua dhima nzima ya mziki wetu wa Kitanzania katika masoko au katika nini kwa kisingizio cha kibiashara. So nimejitoa kimasomaso na niko very serious kwenye hili.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.